Ndugu watazamaji wetu, sasa tumeenda kwenye ploti nyingine ambayo hapa ni kilimo cha ngogwe au wengine wanaita nyanya chungu. Bado tuko kwenye mradi wa The Young World Feeders, tuko na mkurugenzi ndugu Amosi. Kwa hiyo atatuelezea pia kwa ufupi kilimo cha ngogwe ili Watanzania wengine na wakazi wa Dodoma basi kwa pamoja tuweze kuhamasika kuingia kwenye hiki kilimo cha ngogwe au nyanya chungu. Karibu sana ndugu Amosi.
Mpenzi mtazamaji, zao hili kama linavyoonekana hapa ni zao la nyanya chungu. Nyanya chungu hizi ama kwa jina Kiswahili fasaha tunaziita ngogwe. Tumezifanyia mavuno muda sio mrefu, zinaonekana zilizobaki ni changa sana. Kwa hiyo zao hili halihitaji matunzo mengi kama wengi tulivyozoea kama zao la nyanya au zao la bilinganya. Zao hili halina matunzo mengi ya kufanya wewe mkulima ukashindwa kulima. Ngogwe zinaweza kutoa mazao kwa muda wa mwaka mzima, miezi 12, miezi 10 mpaka 12 kulingana na matunzo yako. Lakini ukifika hapa The Young World Feeders utakuja kujionea jinsi gani zao hili la ngogwe tunavyolilima. Tutakushauri na kuonyesha jinsi gani unaweza ukalima na kufanya liwe zao bora na liwe zao bora kwako, kufanya kutoka katika hali fulani ya kiuchumi na kufikisha katika hatua nyingine. Wakulima wengi tumezoea kuyadharau mazao haya na tumefanya kama imani iliyojengeka miaka na miaka ya kwamba baadhi ya mazao kama haya, nyanya chungu, ngogwe, pilipili, hoho, bamia, kuyaweka kama kundi la mazao ambayo hayana tija kwa mkulima. La hasha, mkulima jaribu kuingia katika peji yetu ya The Young World Feeders, utajionea jinsi gani zao hili tumeweza, jinsi tulivyolipandikiza lilivyofikia hatua hii mpaka linaweza kutoa matunda kiasi hichi. Kwa kweli na imani utajifunza mengi sana. Pia kwa ushauri zaidi unaweza ukatembelea katika eneo letu The Young World Feeders Dodoma hapa Miyuji, utaweza kufika na utapokelewa kwa ukarimu wote, utazungushwa katika mradi wote na kujionea mambo yote yanayotendeka. Karibuni sana, tuendelee kutizama Mkulima TV Initiative, itaendelea kuelimisha mbinu mbalimbali za wewe mkulima za kuweza kuzitumia ili uweze kufikia malengo yako uliyojipangia katika kilimo cha kisasa. Asante sana.
Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji na wasikilizaji, kuendelea kupata vipindi hivi muhimu na vizuri, usiache kusubscribe kwenye akaunti zetu, kushare na kucomment ili uendelee kupata vipindi vizuri na uendelee kujifunza.